Hivi mwanangu Muli, unajua wewe mimi ni rafiki yangu.
Naam.
Hivi kwa mfano ikatokea siku, najua si binadamu, kuna kuumwa, kuna kufa, kuna hivi. Ikatokea siku mimi ndo nimeumwa. Unaweza ukaumwa ukaenda, kuna imani za Kiswahili na kiimani za Kizungu. Sasa kwa mfano nimeenda kwa imani zetu za Kiswahili hizi, unaambiwa bwana, ili upone unahitaji rafiki yako kipenzi aje, yani usimamishe zakari yako, afu aguse tu ndi, mimi napona. Halikadhalika pengine unaenda kwa madokta hivi, anakuambia bwana, ugonjwa wako inabidi upate mtu mwenye huruma, rafiki yako kipenzi aje agusishe tu ndi kidogo tu, mimi napona. Hivi kweli mwanangu, kuna uwezekano utanisaidia wewe?
Hiyo utafariki hiyo.
Nitakufa hiyo.
Eh, hiyo. Ah, sio dawa kwangu hiyo. Hiyo wewe utakufa hiyo.
Sio yote, kidogo tu ndi.
Hapo hapo padogo hapo. Sisubutu kabisa.
Labda unajua unaweza kwa imani yako kwamba ile haina mabega itazama yote haizami, mimi nakwambia.
Hata dokta mwenyewe anaweza nikamwamba makofi humo humo kwa ushauri wake wa kipuuzi namna hiyo.
Kuna sasa hii imetokea emergency, yani ndio tatizo kwamba naumwa hui hai ndani kitandani, labda wanangu wanakuja, ba mdogo Muli, msaidie baba, mwezi wa baba ndio hivyo anaumwa. Kwanza sio yote.
Shetani, hiyo utakufa wewe. Hiyo wewe utakufa shetani.